Tafuta saizi yako. Katika ulimwengu wa mapenzi hakuna mwanaume au mwanamke mkamilifu, ila yupo yule ambaye unaendana naye, yaani saizi yako. Wanaume wengi wameoa wanawake ambao wamewapenda na sio aliowapendekeza Mwenyezi Mungu, na wanawake wengi wameolewa na wanaume ambao wamewapenda au wanaishi nao tu kwa sababu pasi na kuwapenda na sio aliowapendekeza Mwenyezi Mungu. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini watu wanaishi na walemavu lakini ndoa zao zinadumu? Usiharakie kusema tu amempendea pesa. Vipi kuhusu wale maskini? Nadhani unajiuliza kitu gani namaanisha. Sikuachi njia panda, maelezo nitayanyoosha. Sikia, sio fahari kuvaa kiatu kisichokutosha. Hata kama kizuri sana, tafuta saizi yako. Mvua sio sawa na mto, ziwa, bwawa au bahari. Usihadaike na muonekano wa mtu mpaka ukataka kuogelea maji ambayo huwezi kuyakabili. Waswahili walipata kusema hakuna marefu yasiyo na ncha. Hivyo ukipata saizi yako, mwisho wa maisha yenu itakuwa ni kuzikana. Ndoa ina utamu wake ikiwa umeoa au kuolewa na aliyekuwa saizi yako, yaani kimaumbile, akili na tabia pia, na kinyume chake nakupa pole. Yaani namaanisha ili muweze kuendana kimaumbile, lazima jinsia zenu ziendane, na sio mke ana maumbile makubwa alafu mume ana maumbile madogo, au mume ana maumbile makubwa alafu mke ana maumbile madogo. Samahani kama nimewakwaza, sikusudii matusi, ila kamwe huwezi kufurahia tendo, mtakuwa mnachoshana tu. Hadi siku utakapopata saizi yako ndio utafurahia. Kwa dhana ya ufundi wa mchezo pengine inawezekana, ila utakuwa na kazi na kutumia muda mwingi sana kuliko mwenye saizi yake. Amini nawaambia, kama huwezi kumridhisha au kuridhishwa na mwenza wako, na hali ya kuwa wote kati yenu hakuna mwenye matatizo katika mfumo wa uzazi, basi tambua tu yupo ambaye unaweza kuridhika naye na akakuona fundi, ila bado tu hujampata. Kiakili namaanisha lazima hisia na mawazo yenu yaendane katika fikra mbalimbali, na sio huyu mawazo yake yapo magharibi na huyu mawazo yake yapo mashariki. Ni lazima muwe na malengo yanayofanana katika maisha yenu. Pia akili na tabia zitasaidia kuwakuza watoto wenu kimaadili yanayokubalika katika jamii. Muonekano wenu ndiyo taswira ya kwanza kwa mnaowamiliki kwa mikono yenu. Akili itawasaidia kujua baya na zuri. Akili itawasaidia kujua kipi cha kufanya kuendana na nyakati. Akili itawafanya mmoja wenu ajishushe pindi mtapokuwa mnazozana ndani ya nyumba. Kitabia lazima muendane pia, kwa sababu mafahali wawili siku zote hawawezi kuishi zizi moja. Usipoteze muda wako kwenda kutafuta suluhu kwa mganga dhidi ya mwenza wako, wakati mganga naye huwaga anakosana na mwenza wake. Kwa kuongezea, wewe mwanamke ulio katika ndoa, miongoni mwa vitu ambavyo vitakufanya udumu katika ndoa yako kwa muda mrefu, pengine hadi kufa na kuzikana, ni tabia yako kwa mwenza wako na sio tendo la ndoa, kwa sababu nguvu na mihemko kadri umri unavyokwenda huwa inapungua. Hivyo basi, akili na tabia ni saizi bora zaidi kuitafuta, kwa sababu kuna wakati mwingi utaona bora ufike benki kuliko kufika mshindo. Ndugu yangu, kufanya kosa sio kosa. Kosa ni kurudia kosa mara mbili. Ujinga ni wakati wa kwenda tu, na kwa nini ujikwae jiwe moja mara mbili? Ushauri wangu kwako, jitunze na ilinde tupu yako, na umuombe Mwenyezi Mungu akupe saizi yako. Hakuna ndoa yenye matatizo, ila wanandoa ndo wana matatizo. Muombe Mwenyezi Mungu akupe mwenza bora na saizi yako, na sio bora mwenza. Tafuta saizi yako. Asante.